Umetuma ushindi. Wale watu wananiacha kuniacha guys. Kesho tunaenda church, lakini wenye naenda nao wako mbali. Wako mbali mbali, na mimi niko nyuma ya kamera. Niche. Yaani wale watoto wameniacha, wako mbali. Wako mbali ingine si. Yaani wako huko mbali.
Kwa Days of Refreshing, wengine wakauliza huyo ni nani amekaa karibu na bishop? Huyo alikuwa mimi. Imekuwa kipindi kigumu kabla hatujakutana na yeye na mama, na wakati tulipokutana nao maisha yetu yakaanza kubadilika. Kupitia mama askofu na mama wametufungulia milango nje ya taifa hili, na katika taifa hili tunaheshimika. Tunapolitaja jina la Yesu, uwepo wa Mungu unashuka. Kuna maeneo kweli kabisa tumetaja majina yenu, tumekula vizuri, tumelala vizuri, tumeheshimika, na tunashukuru sana kwa maisha ambayo mmeishi, maisha ambayo imekuwa mfano mkubwa. Tumewasikiliza mkifundisha maisha, masuala ya ndoa na kuja kwenye mikutano yenu hapa Kenya. Tumewafuata nje ya taifa hili na kuwasikiliza. Maisha yetu yamechongwa na maisha yenu. Leo hii ninapohisi si jambo hili hivi hivi, safari ambayo tumefanya tukiwafuata hatua kwa hatua imekuwa na baraka na majeraha ambayo tumepitia, huenda Mungu hatayafuta. Tunapoyakumbuka na kuyaona, inatunyenyekeza na kutuonyesha safari imekuwa ndefu, na mahali ambapo Mungu ametuingiza.
Hi guys.
Hi guys. Uko aje guys? Leo ni Sunday, mko poa? Si kama mimi mko poa, si tuko poa.
Well,
Niko hapa na warembo wangu. Mimi naitwa Sabina Nkatha. I think mnanijua, na kama kuna mgeni, mimi naitwa Sabina Nkatha. Tumefurahia Sunday ya leo, tunasikia tuko poa. Tukasema mbona tusikuje kuambia vile venye church ilikuwa, si ndio?
Venye church iko.
Unaitwa huyu ni nani?
Ami.
Huyu ni Ameluku nayo guys. Unaona shule zimefungwa leo, wamejipondoa pondo. Wamejipondoa nini?
Pondo.
Pondo. Na hii kamera nayo natoangusha. Huyu anasema jina yake, na wewe unaitwa
May.
May Kenya.
Ami.
Hami. Hami nani?
Ami Makena.
Hami Makena. Guys, asanteni sana kwa kusubscribe. Mmesubscribe. Tumefika pale, tuko karibu kufika 2000 subscriber. Nasema asanti sana kwa kusubscribe, kwa kunionyesha upendo guys. Nawapenda sana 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 sana. Muendelee na upendo huo huo.
Thank you for your support.
Yeah.
Yep.
Na
Thank you for your liking.
mwambie uendelee kusubscribe, kucomment.
Endeleeni kusubscribe na kucomment.
Then subscribe na kucomment.
So guys, leo church yetu ilikuwa poa.
Tuko. One.
Leo tulikuwa tuna celebrate, pastor yetu alikuwa na celebrate 25 kwa huduma, 25 kwa marriage. Tena tulikuwa na inaitangwa dedication.
Event.
Walikuwa event ya kuende
Event. Rema.
hapana mama.
Ya
Kwendi inaitwa ende kwendi ende winga kizungu ime kwendi kiti sijui
educate. Ya nyumba.
uwanja.
Uwanja.
Ya kujenga.
Ya kujenga.
Ya kujenga.
Good. Tunataka kuongezea church.
Na pia
So na tumefurahia sana.
ni kubwa.
Ni kubwa.
Hadi tuliona kwa hiyo yenye walikuwa wametengeneza.
Wamefanyaje?
Walikuwa wame create, alafu wameweka hivi kwa nini glasi hivi kubwa, wameifunika. Alafu wakasema oh, isikuwe pesa kidogo. Sasa tunaomba ijengwe.
Itajengwa Jesus name.
Amen.
Na wewe Makena?
Mi niliona hiyo nyumba kama nne hapo zilikuanga supu. Moja imewekwa kwa glass, hizo zingine zilikuanga picha na zilikuanga great.
Wow.
Zilikuwa zinakaa vile stunning.
Sisi hatuna cameraman, sisi ndio cameraman, si ndio? Sisi ndio cameraman.
Camera woman.
Sasa mi camera woman, mi ahamia, hami and me watoto wangu. I'm a single mother guys. Na siku moja nitawakuja kuwapigia story venye nimelea watoto wangu. Niwaambie vile nitawaambia mambo mengi guys.
A long story.
Haya, a long story. It's true, a long story. Huyu mtoto ni kama anaelewa but we ni story tu.
Look at mama.
Hivyo anasema ni a long story. And nitawapigia story tu. Na si kitambo. I think labda after hii video ndiyo nitawasema sema kidogo tu. Kuguzaguza si ile yote. Hey, guys, yote sijui. Unless nikuwe na kitabu niwaandikie. So sasa nataka muende muwatch venye ibada church yetu ilikuwa leo. Leo ni tarehe ngapi? 6. Ibada ya tarehe leo tarehe 6 venye ilikuwa, na tunawapenda sana. Endeleeni kusubscribe, kucomment, na tunawapenda sana guys, na mnanicommentia, msisahau kucomment na msisahau kusubscribe.
Tuna stand.
Mwenye ako hapa subscribe, asubscribe, wa like, mshare, na tunawapenda sana. I love you.
Yeah. Bye.
Bye.
Bye. Usisahau kusubscribe. Please subscribe.
Please.
Please tufike hata 5,000 guys.
1 million, 1 million.
1 million sawa mama.
Bye.
Huyu ako na maono. Hii nikisema hapa 5 naye anasema 1 million. 1 million guys, tufike 1 million.
Yes.
Jesus name.
Amen.
Semeni kila mtu aseme amen. Mwenye anaocha anasema amen.
Kila mtu aandike kwa comment. Amen.
Yeah. Amen.
Amen.
So guys, wacha tuende to watch church venye ilikuwa leo. Bye, love you.
Bye. Love.
In the spirit of celebration, we congratulate our pastor, Reverend Emmanuel and Lucy. And today, the design for this facility. And there is Susan. Can you please open? So, Bishop has a capacity of about 1,000. We have designed this and expanded it to accommodate an extra 8 services. We should be able to hold over 4,000 people within this facility. And so, as the pastor has said to you, we are going to expand that way. That plot we acquired with the command of your word, we got it at 15 million. We are expanding it 10 meters. We are expanding it in frontage and
Members, you can come after we are done. You can come and see for yourself. The Lord say, ine mnagiwangi. Hallelujah. Katika chuo cha Job 38 verse 12. Job 38 verse 12. Tuanzie pale Job 38 have you. Najua sasa ukienda Bungoma ama Kitale sio sema have you. Acha niwache nione Emmanuel Sivyo ananiambia sasa mimi nataka watu wa kusoma Biblia. Nitahubiri lakini maandiko mtasoma nyinyi. Kwa hivyo gonga jirani mwambie tumia school fees.
Weka hiyo maandiko tena nione waliosoma hapa. Weka hiyo maandiko. Inasemaje? Weka hiyo maandiko. Inasemaje? Yes. Aha. Bwana asifiwe. Following verse, verse 13. Na mtasoma kama wahubiri. Usimjibu sasa hiyo nini? It is called hypothetical question. It's a rhetorical question. Since your days began, have you ever commanded the morning? Which means the morning can be commanded. So mimi naweka barometer. Let me try here. I meant the morning can be commanded. A week can be commanded. A month can be commanded. Even a year can be commanded. Somebody say amen. Since the days began, have you commanded your morning, or you just wake up, unaamkaga tu unaendekea, and you have not commanded? Anaambiwa, Ayubu anaambiwa, hey, tangu siku zako ushaamka asubuhi ukaamuru siku yako itakuwa siku ya aina gani? Kwa maana unajua tunakaaga tu hivi hivi, tunadhania sisi ni watu wa kawaida. Hapana, neno lako, maandiko yanasema where the word of a king is, there is power. Palipo neno la mfalme pana nguvu. You can command your morning. Somebody say amen. You can command your week. You can command your year. You can command every month. Somebody say amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, neighbor, wacha kufloat katika maisha.
Neighbor, float katika maisha.
Chukua mamlaka katika jina la Yesu.
Kuwa mamlaka katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana. Anasema katika chuo cha Ayubu, anasema thou shalt decree a thing and it shall be established for you. Have you commanded the morning since your days did what? Began. Oh, have you commanded and caused every part of the day to know its place?
Amen.
So that you can tell the morning, joy is supposed to come here. The weeping of the night is not supposed to continue when the morning has come. Somebody say amen. Are we together? Look at verse 14. What does verse 14 say? By the way, this is the way I preach. I don't stay up there. I'm not an ecclesiastic called bishop. Me, bishop nilipewa tu jina. Me, I'm just a teacher of the word of God. No. Mimi nitaenda kuhubiri huko. Hapa mni celebrate huko ndio tena na ni celebrate huko. Emmanuel, mimi naona nitaenda huko nikuachia hapa utawahubiria mimi watu nimetumwa kwa wako kwa hema huko nje. Bwana asifiwe sana. Nimekuja katika jina la Bwana. We want to command your year, the year of this church. As you celebrate your pastor and his wife, 25 years of marriage, 25 years of ministry, may this be a year you shall remember. If I were you, I'll put up one hand and say, my Father, my Father, my Father, my God, may 2025 be the best year ever for my life. In Jesus' name. Oh, the devil is a liar. I say the devil is a liar. This shall be the best year ever for your church, for your ministry, for your business, for this church, for your family. We command this year to be the best year ever for you. Just sit down. I'll command just a few things because of time. I cannot finish all of them. You have got to convince your pastor to convince me to come back. Matthew chapter 6, verse 9 and 10. Matthew chapter 6, verse 9 and 10. In this manner, therefore, I told you, you read scriptures as I preach. This year. Shh, no, don't go beyond where I'm the teacher, not you. You read what I tell you to read. You don't read more than I've told you to read.
You just read the verse 9 and 10. Did you read those two? This year, 2025. This year, 2025. Jesus says, you tell the Father, your kingdom, your will be done on as it is where? In other words, only that which heaven has allowed. Only that which heaven has allowed. Kile tu ambacho mbingu imeruhusu peke yake ndicho kitakita mizizi katika maisha yako. Kama kuna kitu chochote ambacho mbingu haijaruhusu, hata kikija hakitakaa. I'm not saying it may not come. It may come. But if heaven has not allowed it, it may come but shall not stay. It shall not be established. Somebody say amen. The Bible says the scepter of the wicked shall not rest on the land allotted to the righteous. Fimbo ya mwenye dhambi haitaimarika kwa urithi wa mwenye haki. Kile mbingu haijaruhusu kinaweza kikakosea kikafika, lakini hakitakaa. Magonjwa hayatakaa, udhalimu hautakaa, ugomvi hautakaa. Sisemi kwamba hazitakuja, zitakuja, lakini hazitafanya nini? Hazitakaa. Tunatangaza. Are you ready? Say, my Father, my Father, my Father, my God, that which you have not allowed this year, it may come, but it shall not settle in my life, in the name of Jesus Christ. Somebody say amen. Elizabeth mama mchungaji walimuita tasa, lakini mbinguni hakuwa tasa, alikuwa mama wa Yohana. Natafuta mahali mtu mimi nimetuma kwake. Nasema mbinguni alikuwa mama wa Yohana, lakini hapa duniani walimuita Elizabeth aliyeta. Na kuna mtu nimetuma kwake. Hapa duniani walichokuita sio wewe. Kile Mungu amekuita ndio kitatendeka maishani mwako. Mbinguni wewe sio tasa, mbinguni wewe ni mama, wewe ni nyanya, wewe utazaa, na iwe hivyo katika jina la Bwana. Hapa duniani walimuita Yakobo mtu tapeli, mtu mwizi, lakini mbinguni hakuwa hivyo. Mbinguni aliitwa Israeli. Natanga nitaenda kwa hema. Nasema nitaenda kwa hema. Nasema wewe sio Yakobo, wewe ni Israeli, wewe ni mtawala. Somebody say amen. Hapa chini walimuona Yusuf kwamba ni mtumwa, lakini mbinguni alikuwa mtawala. Na kutangazia, tafuta jirani yako, mwambie neighbor, usiniangalie hivyo tena. Vile nilivyo saa hii inabadilika, kwa maana mapenzi ya Mungu yalivyo mbinguni yatatimia katika maisha yangu. Hapa duniani anakuona kama mtu hivi hivi, hawakujua utafika ibada ya leo, kwa sababu umefika ibada ya leo. Atakavyo Mungu mbinguni na ikatimia maishani mwako alivyokusudia Yehova. Wewe sio tasa, wewe sio tapeli, wewe sio mtumwa, wewe sio mfungwa, wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe uliyebarikiwa. Somebody say amen. Are you still with me? Si May think I'm preaching yet I'm finishing. Bwana asifiwe sana. Revelation 22 verse 1. I mean, I'm just commanding. I'm not teaching, I'm just commanding. I'm operating my apostolic office. I thought you were reading. Nikiki maandiko acheni kusoma, acheni kuniangalia. Acheni kusoma. And he showed me what? River of what? Pour a pure river of the water of. Hayo ndio yale maji mama Msamaria aliahidiwa na Yesu. Hii sehemu ya kwaya nitaacha kuja. Let me stay in this area. Nasema hayo ndio maji ya uzima mama Msamaria aliahidiwa na Yesu. Mimi na wewe tunayakunywa leo. Huo mto bado uko na bado life as clear as a crystal proceeding from the Adam alikula miti ingine akaachana na hii, lakini mimi na wewe leo we shall eat of the tree of life, drink of the river of life. That's our portion this year. Somebody say amen. Look at that. Weka hiyo maandiko. Sijamalizana nayo. Was the tree of? Endelea kusoma. Which bore how many fruits? Why did it bear 12 fruits? Each tree yielding its fruit for every. Haya, inaanza kuingia sasa. Yaani kila mwezi una matunda ya kila mwezi. Maana yake Askofu Kamau kusema kwamba kuna matunda ya Januari na ya Februari na ya March na ya April na ya June na May na July na August na September na Oktoba na Novemba na Disemba
Ndivyo nilivyo na zaidi tena kuliko pale.
na zaidi tena kutokuliko pale. Na siku ya leo
Na siku ya leo narudia tena
narudia tena viapo vyangu vya ndoa
viapo vyangu vya ndoa kwako wewe Lucy, kwamba ninakupokea na ninakupenda kama mke wangu wa ndoa na mama wa watoto wetu, na mimi nakupa kiapo changu, nitaendelea kukupenda, kukutunza, kukuhifadhi, kukushughulikia, kukutetea
kwako wewe Lucy, kwamba ninakupokea na ninakupenda kama mke wangu wa ndoa na mama wa watoto wetu, na mimi nakupa kiapo changu, nitaendelea kukupenda, kukutunza, kukuhifadhi, kukushughulikia, kukutetea na kusimama na wewe katika hali zote
na kusimama na wewe katika hali zote za maisha haya.
za maisha haya. Na Lucy, wewe unazungumza naye, ni wewe tu, hatujakuja kwa Lucy.
Lucy,
Wewe mwambie Lucy, narudia tena, nilivyo hapa na ninavyokupenda,
Lucy, narudia tena, nilivyo hapa na ninavyokupenda, nitajitenga
nitajitenga na wanawake wengine wote,
na wanawake wengine wote, na wasikie,
na wasikie, niwe mwaminifu
niwe mwaminifu
kwako wewe peke yako mpaka wakati Mungu kwa njia ya mauti
kwako wewe peke yako mpaka wakati Mungu kwa njia ya mauti
atatutenganisha.
atatutenganisha.
Nimefanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nimefanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Muangalie mama mchungaji, utarudia maneno haya nyuma yangu. Emmanuel Kokonyo,
Emmanuel Kokonyo,
kama vile nilivyokuapia
kama vile nilivyokuambia
miaka 25 iliyopita,
miaka 25 iliyopita
nilipokupokea kama mume wangu wa ndoa, narudia tena siku ya leo kwamba Emmanuel, mimi bado nakupenda, na tena zaidi uendelee kuwa mume wangu wa ndoa
nilipokupokea kama mume wangu wa ndoa, narudia tena siku ya leo Kwamba Emmanuel, mimi bado nakupenda, na tena zaidi uendelee kuwa mume wangu wa ndoa
na baba wa watoto wetu.
na baba wa watoto wetu.
Mimi kama Lucy nakupa kiapo changu, nitaendelea kujinyenyekeza chini yako kama kichwa cha ndoa hii, vile kanisa linavyojinyenyekeza chini ya Kristo, na nitakupenda, na mimi nitakutetea, nitasimama na wewe, nitakuhifadhi na nitakaa na wewe katika hali zote za maisha haya.
Mimi kama Lucy nakupa kiapo changu, nitaendelea kujinyenyekeza chini yako kama kichwa cha ndoa hii, vile kanisa linavyojinyenyekeza chini ya Kristo, na nitakupenda, na mimi nitakutetea, nitasimama na wewe, nikuhifadhi, na nitakaa na wewe katika hali zote ya maisha haya.
Emmanuel, nisikilize.
Emmanuel, nisikilize.
Vile nikupatia kiapo changu, narudia tena, nitajitenga na wanaume wengine wote na wasikie.
Vile nilivyokupatia kiapo changu, narudia tena, nitajitenga na wanaume wengine wote na wasikie.
Niwe mwaminifu kwako wewe peke yako mpaka wakati ambapo Mungu kwa njia ya mauti atatutenganisha.
Niwe mwaminifu kwako wewe peke yako mpaka wakati ambapo Mungu kwa njia ya mauti atakapotenganisha.
Nimefanya hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nimefanya hivyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
You know this one, you cannot say you may kiss the bride because they have done more than kissing. So let's not even, we are not even going to pretend. Hata sijawaambia wameanza. Eh? Pendo, umeona? Ameenda tu. Kumeharibika eh? Take you. Ile unampatia Lucy ndio gani? Just a moment. Wake up. Lord, we thank you for these rings that Pastor Emmanuel, Sister Lucy are exchanging again today. They are made of gold, precious metal, to declare that Lucy is precious to Emmanuel, and Emmanuel is precious to Lucy. These are full circle without beginning, without end. Let the love they have confessed be without beginning and without end. Because your word says love never fails. In Jesus' name. Achukua. Patie tu kwa upole, mwambie Lucy. Hiyo microphone imezima. Mwambie Lucy, kwa mara nyingine tena
Lucy, kwa mara nyingine tena nakupa hii pete
nakupa hii pete iwe kumbukumbu
iwe kumbukumbu
ya kiapo changu kwako,
ya kiapo changu kwako na pia kielelezo
na pia kielelezo kwamba kuendelea hata leo
kwamba twaendelea hata leo, mimi na mali yangu yote, sote tu mali yako,
mimi na mali yangu yote sote tu mali yako, na hii pete iendelee kukukumbusha na
na hii pete iendelee kukukumbusha
kuninenea popote pale ulipo kwamba Lucy, nakupenda katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
na kuninenea popote pale ulipo kwamba Lucy, nakupenda katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Imeingia. Kuna moja tu ingize sawa sawa. Pole pole tu, using'ang'ane. Si nikwambia it's our day, it's our service.
Kweli mume wangu zipo hapa.
This one we shall do in English, okay? Just say in English, Emmanuel, I give you this ring as a token that going on, Kuendelea mbele.
Emmanuel, I give you this ring as a token Endelea mbele.
All that I am, all that I have may belong to you.
All that I am, all that I have belongs to you.
May this ring serve as a reminder of my vow to you.
May this ring serve as a reminder of my vow to you.
And wherever you may be, may this ring always speak on my behalf.
And wherever you may be, may this ring always speak on my behalf.
Emmanuel, I love you.
Emmanuel, I love you.
In the name of our Lord Jesus Christ.
In the name of our Lord Jesus.
What happened? What happened? Mama Joy, just move this aside. Mama wachaneni nayo. Leave it down. Leave it there. Mama Joy, let's move down. Just leave it. Make it easier if we come down. Just move those first. Toa kwanza. Yes. Mama Joy, wekelea mikono hapo, tusimame pamoja. Baba, tazama watumishi wako Emmanuel na Lucy wako mbele yetu. Kumbukumbu ya miaka 25 sio mchezo. Wamepitia mabonde na milima, wamepata kona, wamepigwa na majanga ya maisha, lakini bado wamesimama. Ndoa wamedumisha, upendo wamedumisha. Nasi tumekutana hapa kama watumishi wako tukawabariki. Wamekula viapo, wamevishana pete kwa ajili ya vitendo hivyo mbele ya Mungu ambaye yuko mbinguni na malaika wa mbinguni na mashahidi hao wote, hata watoto wao. Oh, tunaendelea kubariki Emmanuel, tunabariki Lucy. Ndoa yenu idumu, maisha yenu yadumu, maisha yenu yakabarikiwe, ndoa yenu ikawe kielelezo cha wengi katika maisha yao, ndoa yenu ikawe kielelezo cha watu wa rika yenu, watu wa Kenya, watu wa ulimwengu, ndoa ya wapendanao, ndoa ya waheshimianao, ndoa ya watu ambao kila mtu anamwenzi mwenzake, ikawe ndoa ya aina hiyo. Kwa hivyo tunawatangazia baraka ya chakula, baraka ya pesa, baraka ya afya, baraka zikaongezeke, watoto wasome, watoto wapate kazi, watoto waoe, watoto waolewe, baraka za wajukuu tumewatangazia, na kazi ya mikono yenu ikafanikiwe na mkahifadhiwe na mkaendelee, kwa kuwa tumewakabidhi kwa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Katika jina la Yesu Kristo tumewaombea, amen. Na tena tunasema haleluya. Nasema tena haleluya. You may hug your bride. Sikuona. Uliona? Umeona? Oh. Mama Joy anasema mimi sikuona. Alikuzuia hukuona. Mimi nilikuwa bado naangalia huku, ndio nikaona kitu pale kwa picha. Haleluya. Nasema tena haleluya. Wabarikiwe wasibarikiwe, waendelee wasiendelee.
Abarikiwe, waendelee.
Hii kuna certificate hapa. Bwana asifiwe sana. Sababu hatuna meza, hatutang'ang'ana nayo. Bwana asifiwe sana. Hebu sio na wasiwasi, tutasainia kwa ofisi.
Mimi ndiye huyu hapa, lakini imeachwa mbali. So guys, asanteni kwa subscribing guys, muendelee kusubscribe.